Mchana wa leo, ili Bwana mwenye neema tawale mahitaji ya moyo wako. Leo ni siku njema ambayo Yesu ameiandaa kwa ajili ya maisha yako. Neema ya Yesu ishuke ndani ya moyo wako, mahitaji yako Yesu wa majeshi akutane nayo mwezi wa sita, ili Bwana akuonekanie, akutie nguvu, akupe afya, akupe kibali, akupe uwezo, akupe mamlaka ya kuvunja madhabahu. Hizo ngome za wachawi zinavunjika, hiyo madhabahu ya waganga na watesi inavunjika katika jina la Yesu. Ili Yesu atawale maisha yako mchana wa leo. Damu ya Yesu ipenye ndani ya moyo wako. Damu ya Yesu ipenye ndani ya maisha yako. Damu ya Yesu ipenye ndani ya moyo wako, ili Bwana atawale viungo vyako, ili Yesu akupiganie, ili Yesu akuonekanie, ili Yesu akutie nguvu. Ukivunja kila madhabahu, kila visilani, kila mikosi, kila laana, kila maagano ambayo inayosimama mbele, iwe ni roho ya waganga, iwe ni roho za watesi, iwe ni visilani na mikosi, katika jina la Yesu. Yesu alinde moyo wako. Bwana Yesu alinde maisha yako mchana wa leo. Yesu akupiganie mwezi wa tisa ili uone mema na baraka ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Fungua moyo wako kabisa, ongea na Mungu wako, mimina hoja ya moyo wako mbele za Bwana. Hana alimimina hoja ya moyo wake, Hana alilia mbele za Bwana majeshi, akamuita Bwana, naye Bwana akashuka akajibu maisha yake. Mwite Yesu leo kama Danieli akiwa ndani ya tundu la simba alipolilia Yesu wa majeshi, naye Bwana akatuma malaika wakamuokoa Danieli. Muililie leo, muinue Yesu ndani ya maisha yake. Moto umeshuka mahali hapa kama siku ya Eliya, moto ulishuka kutoka mbinguni. Leo moto umeshuka, unaingia ndani ya maisha yako, unaingia ndani ya moyo wako, ndani ya watoto wako, ndani ya nafsi yako, kwa jina la Yesu. Tunaomba katika jina la Yesu, ili neema ya Yesu ipenye ndani ya mahitaji yako. Neema ya Yesu inatembea ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Tunaomba, simama mahali ulipo, tunaomba. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Najua umepita ndani ya machungu, yamekuwa mazito maishani mwako, lakini leo ni siku ya ufunguo wako. Unapokea ufunguo wa maisha yako, unapokea ufunguo wa biashara, ufunguo wa ndoa, ufunguo wa masomo. Simama, simama, tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ili neema ya Yesu inapenya maishani mwako. Tunaomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakupa sifa na utukufu. Bwana Yesu, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu ndani ya maisha yetu. Umetulinda kuanzia siku ya Jumapili hadi leo Jehova. Wiki mzima umekuwa pamoja nasi Bwana Yesu, tunasema ni asante. Angalia miezi minane yote Yesu umetulinda Bwana. Leo tumeingia mwezi wa tisa, tunasema ni asante. Bwana Yesu, naweka waumini hao mkononi mwako. Wote walioingia mahali hapa tunaweka mbele zako. Wana machungu na mazito Jehova, wamepita ndani ya vilio Baba, wamepita ndani ya mateso Bwana, wengine wamekata tamaa, wengine wameona ni mazito, wengine wamekata tumaini Jehova. Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uwezo, Yesu unayetawala mchana wa leo Bwana, shuka ndani ya ibada hii, tawala watu wako, tawala maisha yao, tawala mioyo yao, tawala nafsi zao. Wengine wanalilia ndoa, wengine wanalilia kazi, wengine ni biashara, wengine ni watoto, wengine ni nyumba zao. Yesu wa majeshi, shuka wakati huu, tembea ndani ya maisha, tembelea watoto, tembelea hiyo ndoa, tembelea hiyo biashara, tembelea hiyo kazi, tembelea maisha yao. Bwana anasema ni asante. Bali tunavunja kila visirani, kila ngome ambazo zinaweza simama, iwe ni roho za madhabahu, iwe ni roho za wachawi, iwe ni ngome za Lucifer, iwe ni visirani na mikosi, hiyo roho ya mateso na kilio, tunaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu. Tupate kuchoma moto wa Yesu Bwana. Wengine wanateseka, wengine wanahangaika, wengine ni ajali, wengine ni kukataliwa, wengine ni failure. Hiyo madhabahu hiyo, hiyo visirani hiyo, hiyo maagano.
Tawala vijana, twasema ni asante, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Basi tafuta nafasi, tafuta nafasi. Okay, tunyenyekee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Si tumeanza Januari mpaka leo mwezi wa 9. Haleluya. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunataka kupiga shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Shangwe na nini? Alafu mtumishi wa Mungu anasimama, si ndio? Si Mungu amekulinda kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 9 tarehe 5. Haleluya. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Ruka, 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 ruka. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia jamani. Shangwe na vigelegele, vigelegele. Asante. Barikiwa sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbele kwa Bwana Yesu. Tupigie Bwana Yesu mkono. Haleluya. Haleluya. Muna furaha au umekasirika? Au usikasirike. Ni kwa neema tu ndio tumefika wakati huu. Kwa upendo wa Bwana Yesu tumeweza kufika Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi leo ninakujenga kuhusu maono 10 ambayo inahusika na baraka za mapato ya kazi ya mikono yako, ama biashara yako, ama nyota yako. Financial breakthrough dreams. Kuna maono dada ama ndugu akiletewa kwa ndoto, akipata kuelewa kwa uzuri atajua inamaanisha baraka zake zile ako nazo ama zinakuja ama zile zimepotea. Amen.
Amen.
Kuna ndoto aina 10 ambayo itaonyesha financial breakthrough dreams ya maisha yako vile inaenenda. Haleluya.
Amen.
Ndio kwa sababu wakati wa sasa unapoomba na kuimba na kutubu kutakasa, wacha Kristo Yesu akwende maishani mwako.
Amen.
Usipigane vita vya kimwili, pigana vita vya kiroho. Umesikia mengi kuhusu kazi yako au biashara yako ama watoto yako ama boma lako ama mji wako kwa watu wengi, lakini usiangalie. Angalia kwa sababu gani Mungu alikuleta duniani hii na kwa sababu gani Mungu anataka umwabudu. Amen.
Amen.
Kila mmoja duniani hii Mungu alimleta na kusudi na mpango na nia fulani. Na ukitaka Mungu akuelekeze kwa njia inayofaa, fuata Kristo kwa njia ya imani na upendo na furaha. Kuwa dada ndugu wa kuomba sana. Amen. Kila jambo mzito kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa mwili wako, kwa watoto yako, kwa muombezi.
Amen.
Sababu vita vyetu si nyama na mwili, tuko tunapigana vita katika ulimwengu wa kiroho, ambao bila Yesu Kristo ndani yetu hatuwezi. Amen.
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 Waefeso 6 mstari wa 10. Ephesians chapter 6 verse 10. Waefeso 6 mstari mdogo ni wa 10. Soma.
Tutasoma Efeso 6.
Umepata? Efeso 6 mstari mdogo 10. Fungua moyo wako. Fungua masikio yako ya ndani upate kusikia. Inahusu wewe ambao unapita kwa shida mbalimbali, unakuwa na wasiwasi ama na uoga. Lakini kwa sababu ya Bwana Yesu tuna uwezo ndani yetu. Amen.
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 Wacha uoga, wacha wasiwasi, kimbilia Kristo Yesu akupiganie.
Amen.
Anasoma.
Tasoma Efeso 6 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Paulo anaambia Kristo, Ya kwamba kila jambo, kila neno ni mazuri mabaya, hatimaye wazidi kuwa hodari katika Bwana. Kuwa hodari katika kuomba, katika kufunga, katika kutubu na kushika ile Mwenyezi Mungu, ukijua kwamba kuna majaribio tukiwa duniani. Amen.
Amen.
Paulo alikuwa anahimiza kwa sababu alipata Wakristo wakilia, wakiwa na tabu na shida ya magonjwa, kazi zao zimeharibika, biashara zimeharibika, watu wameharibika, ndoa zao zimeharibika, maisha yao imekuwa ni huzuni, imekuwa ni kilio. Lakini akamwambia kwa hiyo yote unapitia, wewe hodari katika Bwana, wewe hodari kwa maombi, wewe hodari wa kuimba, wa kutubu na kujitakasa. Ndio kwa sababu tunakuja Jumapili, Jumatano kuja kanisani, tuweke imani pamoja kwa kuombea wenzetu, kwa maisha yetu, kwa watoto wetu. Bila kuwa hodari hatuwezi. Bila kuwa hodari, wewe dada, wewe ndugu yako, katika sehemu ya maombi hautaweza. Kuna vita vikubwa katika ulimwengu huu. Kuna damu ya ukoo, kuna watesi, kuna adui ambao hawataki mazuri maishani mwako. Lazima tukue hodari, maadui na watesi na wachawi watakuwa hodari kutuliko. Na hodari yao ya watesi na maadui na wachawi, kazi yao ni kuua baraka zako za kazi, za biashara, za masomo, za ndoa, za boma, za mji wako. Soma.
Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Tuvae silaha zote za Mungu tupate kupinga ile shetani. Maana yake kuna nguvu zingine duniani hapa ambazo shetani na majenti yake na wakilishi wake, ambao tusipovaa silaha za Mwenyezi Mungu watatuweza, watatushinda, watatulemea. Sasa Paulo alijua siri ya maombi, akajua siri ya kufunga, akajua siri ya kutubu, akajua kwamba njia pekee ya kuweza kushinda ile shetani lazima avae silaha za Mwenyezi Mungu, ambayo ni neno, kuomba, kutubu, kuimba na kufunga. Amen. Bila silaha za Mwenyezi Mungu adui watatuweza. Wanachukua baraka zetu, wanatumia madhabahu za uchawi, wanatumia madhabahu za ndege, damu za wanyama. Wakishachinja wanaongea maneno mazito kwako. Kwa ile madhabahu yao wataongea downfall ya maisha yako, wataongea kuanguka kwako, wataongea biashara kuanguka, wataongea watoto kuanguka, wataongea masomo yako kuanguka. Lakini tukiwa na Yesu ndani yetu, tuvae silaha za Mwenyezi Mungu, hata waongee hata wanene, hawatapata chochote, kwa sababu Kristo ni mwamba ndani maishani mwako.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Yes. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kwa maana kuja kwetu juu ya damu na nyama. Kuna watu wengine wakitusua hapa, wakitusua, wakitukanwa, hata mtu aongee juu ya boma lao, kazi yake, biashara yake, watu yake, atamuka na vita. Na kuna watu wengine ukipigana nao utapigana kimwili, lakini anaenda kiroho ya mapepo, utakwisha. Sasa si wakati wa kupigana, sasa ni wakati ya kumwangalia Mungu. Ni watu yako, ni ndoa yako, ni mipango yako, ni maisha yako, mwangalie Bwana Yesu. Amen. Wacha ongee. Kuna watu wanaongeza kwa watu yako, kwa ndoa yako, kwa biashara yako, na wakisema inatendeka, wakisema biashara itaanguka, itaanguka, ndoa itaharibika, itaharibika, watu wataharibika, wataharibika, utakuwa maskini, wanakiongea itatendeka. Amen.
Amen.
Na njia ya kuweza kuwashinda, vaa silaha za Mwenyezi Mungu, ndio utawashinda.
Yes. Amen.
Ingia katika anga ya kiroho kupitia kwa maombi. Baraka za Mkristo inapatikana katika anga ya kiroho. Ukitaka kushinda, uone kazi yako ni mzuri, biashara yako, watoto yako, boma lako, mji yako, ingia kwa anga ya kiroho kwa kuomba.
Amen.
Na huko ndio watu waligundua, waganga waligundua, devilship waligundua, wenye kaburi masanamu waligundua. Hao kwa ile anga kiroho watachukua nguo yako, vitabu vyako, nywele yako, udongo, picha yako, pesa yako, watapeleka kwa waganga. Mahali pale kuna maneno watatamka kwa ile vitu. Wakitamka kwa ile anga ya mapepo, Anga yako ya kiroho inachukuliwa. Ikishachukuliwa, tunaanza kuona shida kwa mwili wako. Ndiye akasema chukueni silaha za Mwenyezi Mungu ili muweze kupigana na yeye shetani, si kwa damu na mwili, bali katika anga ya kiroho. Soma.
Bali juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Tunapigana wakuu wa giza na nguvu za Lucifer, nguvu za wachawi, nguvu za laana, nguvu za mitego, nguvu za mishale, nguvu za madhabahu, ambao madhabahu yao ni ya kwamba ukuwe maskini, madhabahu yao ndoa yakaribike, madhabahu yao masomo watoto yaharibike, madhabahu yao usiende shule, madhabahu yao usikuwe na kazi, madhabahu yao usikuwe na biashara. Haleluya!
Amen.
Ndio kwa hii mwezi wa 9 tarehe 5 Jumapili ya kwanza najenga kuhusu financial breakthrough ya maisha yako, ambayo kuna sehemu ya ndoto ukiona 10 ujue umeteka nyara biashara yako, kazi yako, ya bwana yako, ya watoto yako, ya maisha yako. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ndoto ya kwanza ukiota, ujue anga yako imekamatwa, kazi yako ya breakthrough ya pesa imekamatwa. Ndoto ya kwanza ukiona, ni ya kwanza ukiona kwa ndoto unaona inzi na mende. Unajua inzi inapenda pale pachafu, naye mende inapenda yaliyobaki. Sasa ukiona ndoto ni maana yake kazi ya mikono yako, pesa yako, biashara yako, ya bwana yako, ya mke wako, ya watoto yako, ya baba yako imekamatwa. Sasa wamekamata biashara iweze kuisha. Ni vile inzi inatamani pale kuna uchafu ama mahali kuna nuka. Sasa wanatuma madhabahu ya mapepo wachafu ili kazi yako, pesa yako, biashara yako ikwishe. Ikishakwisha sasa utadharauliwa, watakutukana, watakutusi, watasema ulikuwa na ringa uko na pesa, ulikuwa na ringa na ndoa, ulikuwa na ringa tuka umesoma. Sasa utakuwa ni kuchekwa, utakuwa ni kuchekwa, utakuwa ni kuchekwa. Amen. Na upande wa mende, hizo roho zitakufanya utakuwa mtu, kwa sababu mende inakula vitu zimebaki kwa nyumba. Sasa itakufanya utakuwa mwenye kuombaomba. Huyu alikuwa na biashara mzuri, alikuwa na kazi mzuri, alikuwa na ndoa mzuri, alikuwa na maisha mzuri. Sasa amekuwa mwenye kuombaomba. Ile kazi hakuna, ile boma hakuna, ile biashara hakuna. Wamekuwekea roho ya inzi na ya mende. Kwa hiyo badala ya kupigana watu katika unatusiana nao, unapigana nao na mikono yako. Piga magoti ukemeze maroho. Hizo maroho zinakuwa katika anga ya roho, na hao waganga na wachawi walizitengeneza, wanaongea nazo ili kuvunja maisha yako. Amen. Na nishakwambia kuna madhabahu ya Yesu Kristo na kuna madhabahu ya shetani. So ukiwa kwa madhabahu ya Yesu Kristo utashinda hiyo madhabahu yao, hii mende zao na inzi zao.
Amen.
Ndoto ya pili, ukionyesha ya kwamba gari imekuacha, pikipiki imekuacha, basi imekuacha, ni maana yake wamekutumia maroho, wametengeneza madhabahu, wamechukua pesa zako, wamechukua biashara yako, wamechukua promotion. Labda ulikuwa kijana ama mama ama dada, ulikuwa unaenda kufanya interview upate promotion, ama ulikuwa unaenda uandikwe kazi, ama ulikuwa unaenda kwa biashara yako ama kwa kazi yako. Amen. Ukiona ndoto umeachwa na gari ama pikipiki ama basi ama ndege, ni ya kwamba sasa biashara yako inaenda kutoka, kazi yako inaenda kutoka. Na kama ulikuwa unatafuta kazi ama ulikuwa umeenda kwa interview hiyo wiki, ujue kwamba hiyo interview ukienda utafaulu, imekuponyoka. Ndio na watu wengine wanaweza kwenda kwa interview, mkafanya interview watu 10, ukafanya vizuri, lakini wengine wanachukua hiyo kazi. Unaona kwa biashara huko na wateja wengi, ukakuta kwamba inafika wakati wateja wanaweza kuacha, wanakimbia, wanakuacha ukiwa. Maana yake kuna mtu ameenda kupiga vita akachukua wateja wako, ndio ile gari imekuacha, pesa yako imekuacha, biashara yako imekuacha, kazi yako imekuacha. Kwa hiyo ndoto omba, na ninakwambia haya ndoto ukiona ombe kama mtoto anafanya kazi, muombe. Ni bwana wako, ni mke wako, ama kuna mtu anakuwa anakusaidia. Umeona kama hii, muombe, kwa sababu kuna mitego imetumwa kwa yeye asikusaidie, ama kazi haribike, ama shida yenyewe kwa boma lenyu, mkipata pesa inakuwa shida.
Baada ya kusaidia ile baraka, inaenda kwa shida, kwa mateso na vilio. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukiona hizi ndoto, chukua siku 3 asubuhi na mchana ukiombea, na kama ni usiku, chukua kwanza 6 usiku, chukua lisali moja, kama la 6 mpaka saa 7 ama 6 mpaka saa 8 ama saa 8 mpaka saa 9 ama saa 10 mpaka saa 11, chukua lisali moja kwa hizo, uombe hiyo baraka ya kazi ya watoto yako ama bwana yako ama mke wako ama maisha yako.
Amen.
Hii ni Jumapili ya kwanza mwezi wa 9, naomba dreams za financial breakthrough. Ukiona hizo ndoto, ujue kuna shida kwa pesa yako, kwa kazi yako, kwa promotion yako, kwa interview yako. Ya tatu, ukiona unapigana kijitu ama nyoka mkubwa ama simba mkubwa ama mtu mkubwa, jua kwamba kuna sehemu ya imani yako urudi nyuma. Sasa Mungu anakuambia jitu ameamuka kupiga biashara yako, kupiga kazi yako, kupiga watu yako, kupiga maisha yako. Mungu anakuambia amuka, katai jitu, kemee jitu ya nyoka, kemee hiki kijitu, ienda kupiga biashara yako ikuue, ubaki bure. Vile Goliathi alikuwa anataka kumaliza Israeli, David akasema atampiga Goliathi na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amen. Na alikuwa jitu.
Amen.
Haleluya. Kuweza Mwenyezi Mungu utashinda jitu ya kiroho. Ukiona kwa ndoto unapigana jitu na shinda, ujue kazi yako, baraka zako Mungu amesimamisha na utanawiri. Lakini ukiona jitu la kupiga inakushinda, amuka. Umenipata?
Amen.
Umenipata dadangu, ndugu yangu, we kijana, we mama, we mgeni, umenipata?
Amen. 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 Amen.
Ukiona jitu, rudi ukae. Ni sehemu gani nilimkosea Mungu? Nilienda kinyume na Mungu wapi? Ama nilichanganyikiwa namna gani? Rudia Mungu, aanze kutubu, uanze kuomba, uanze kumlilia, uanze kuomba msamaha, uanze kufunga ili upate nguvu. Silaha zile Paulo aliambia wa Efeso, kaeni vaeni silaha za Mungu mwanze kuweza kushinda ila za shetani. Kwa hivyo sisi lazima tuvae silaha za Mwenyezi Mungu tuweze kushinda ila za shetani kupitia hizo ndoto ambazo zinakuja usiku. Hizi ndoto kwake ni mbaya, ni waga Mungu anaongea na wewe. Anakuambia madhabahu fulani imetengenezwa kumaliza kazi ya mikono yako, kumaliza biashara yako, boma yako na mtu wako. Sasa anakuambia amuka mtu yangu, amuka uombe. Mwingine anaamka, mchungaji, wewe dada yangu, nimeona ndoto mbaya, ndoto mbaya ni gani? Ati nimeletewa jitu alikuwa anipiga. Ah, maana yake ndio hii. Jitu alikuwa anakupiga kwa sababu kuna mtu adui fulani ameona kazi yako, biashara yako, pesa zako, watoto wako wanawiri. Sasa ameamua kuteka nyara watoto yako, biashara yako, kazi yako, pesa yako, ili akushinde ukuwe mtu ulikuwa nayo unakuwa sawa una. Amen.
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 Ya nne, ukiona ndoto unaona jamii yako waliokufa, mama yako uliyompenda, dada yako uliyompenda, ndugu uliyompenda, jirani uliyompenda, rafiki uliyompenda, unaona kwa ndoto waja kutembelea. Mwingine anakupiga, mwingine anakutusi, mwingine anakuvutavuta. Amen. Amen.
Amen.
Hiyo Mungu anakuambiaga kuna mtu ameenda kakaa chini akaangalia ukoo yenu, vile alikufa, mama alikufa namna gani, baba alikufa namna gani, mjomba alikufa namna gani, yaani alikufa namna gani. Kama alikufa ndoa yake ni mbaya, ama kazi ilikuwa ni mbaya, ama biashara iliharibika, ama ndoa iliharibika. Sasa wataka yaliyompata mjomba wako ama mama yako ama dada yako ama ndugu yako ikupata hata wewe. Kuna dada mwingine hapa anapenda kuona dada yake, dada alikufa miaka 10 iliyopita. Yule dada yake hakuoleka. Kuwa kwa shida, kwa mateso. Lakini yule dada anapenda kuona dada yake kila wakati. Huyu alimaliza yake alitulia. Lakini sasa kuna pepo fulani imechukua sura ya dada yake ambaye iliyetesa dada yake ikamaliza akuoleka, ikamaliza masomo yake, ikamaliza maisha yake. Sasa inamletea ndoto kuonyesha kwamba huyu dada asipoomba yaliyompata dada yake itampata hata yeye. Yaliyopata mama yako itakupata wewe. Yaliyopata bwana yako aliyefariki itakupata wewe. Yaliyopata kija mtoto wako aliyefariki itapata watoto yako. Inakwambiaga amuka dada, amuka mama, amuka baba, amuka ndugu, omba, omba, omba. Ukemee roho ambazo zinakuja kwa sura za waliokufa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ndoto unafanya mtihani, ama unaenda kwa mtihani unapata mtihani imepotea. Amen.
Amen.
Jua kwamba maisha yako, kazi ya biashara yako, biashara ama kazi ya promotion yako imefungwa, itakuwa na majaribio. Ukienda kwa ile mtihani, ukienda kwa ile interview ile umeitwa, utakuta kutakuwa na majaribu. Ukiletewa ndoto kama hii na kesho unaenda kwa kesho ama wiki ijayo unaenda kwa interview, omba sana, ukienda utapata, kwa sababu umeshaonyeshwa kwamba mtihani wako ulipotea, mtihani yako au ulifanya lakini kumaliza. Maana yake unaenda kwa ile interview utachukuliwa, hata utafaulu, ama ile promotion ya baba yako ama ndugu yako hataipata, ama ile kazi mlikuwa mmesikizana kazi ati kesho Jumatatu kuna mtu anakuja kununua vitu vyako ama kukuinua kwa biashara, utamuona. Lazima uombe, lazima uombe, lazima uombe, lazima uombe.
Amen. Amen. Amen.
Ukiona hiyo ndoto ya mtihani au mtihani ulipotea, ni majaribu kwa kazi ya mikono yako, kwa mke wako, kwa bwana yako.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm.
Amka, siku tatu utaombea hiyo jambo, na baada ya siku tatu utaletewa umeshinda ujitu, utaletewa ya kwamba interview umepokea, utaletewa hiyo biashara umeshinda.
Yes. Amen. Yes. Mm. Yes. Mm. Amen.
Katika
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
ya sita, ukiletewa umepoteza pesa kwa handbag yako ama kwa kibeti ama kwa nyumba yako ama kazi yako, kwa biashara yako, jua kwamba pesa yako, kuna mtu alichukua pesa na ameifanyia uchawi na uganga na akamwaga damu za wanyama ama ndege ama ya mbuzi, ili ya kwamba hiyo kazi yako sasa pesa utakukiona, kwa sababu kibeti yako isipokuwa na pesa iko nini ndani? Na kibeti kwa ndoto ni pesa zako, akaunti yako ya bank, amen, biashara yako, kazi yako.
Amen.
Kwa hivyo ukiona kibeti yako imechukuliwa pesa, ama pesa yako imepotea kwa nyumba, ama umekuta mtu anakuja kuiba vitu kwa nyumba, amen, au umeenda kwa kibanda kwa duka ukakuta vitu vimeibiwa kwa ndoto, jua pesa, kazi ya mikono yako imetekwa nyara, wanataka kufanya ubaki ukiwa, ubaki bila, ukuwe wenye kuombaomba, ukuwe na shida.
Yes.
Ukiona hiyo ndoto, amka uanze kuombea kazi ya mikono yako, biashara yako. Mungu akaambia Joshua, na kutuma pale, enda pale, utakaye kanyaga, kukanyaga na kuweka mkono, nitakubariki. Kwa hivyo kuna maadui pia wanatafuta hizo baraka za mikono yako na ya miguu yako na nyayo yako. Amen.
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 Amen. Na Yesu akasema namna gani?
Amen.
Nimewapa kibali, nimewapa nguvu ya kukanyaga na kuvunja na kushinda. Soma.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza.
Jua majeshi katika ulimwengu wa kiroho. Jua mapepo machafu ambao wametawala ndoa yako, kazi yako, biashara yako. Sasa lazima tuvae silaha za Mungu kila wakati, kila wakati.
Amen.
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 Luka 10 mstari 19.
Tasoma Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Amen.
Amen.
Yesu aliambia wanafunzi wake, amewapa nguvu, amewapa power, amewapa kibali. Na ndiye Paulo pia alikuwa anaambia Waefeso, anaambia acheni uoga. Na mimi nawaambia leo katika jina la Yesu, wacheni uoga, wacheni wasiwasi, wacheni wasiwasi.
Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Simama imara katika jina la Yesu.
Yes.
Hata wale waganga wa wapi, wewe wachawi wa wapi, wewe wa wa wapi, simama imara kwa Kristo.
Eh. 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 Yes.
Yeye ana mamlaka, ana uwezo, anaambia wanafunzi wake, nimeupa uwezo.
Eh.
Some mstari tena.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Amewapa uwezo katika nyoka na nge.
Na
Nyoka kwa ndoto ni mapepo, ni wachawi na waganga ambao wameteka nyara baraka zako za kazi za biashara. Sasa amekupa uwezo, ndio nimekupatia hizi ndoto zote.
yes.
Amekupa uwezo ya kuweza kukemea na kuvunja. Na nge ni scorpion ambayo inauma mguu.
Hallelujah.
Pia nyoka inauma mguu.
Yes. Eh.
Amen.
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 Maana yake hawataki uende mbele, ukue pale ama urudi nyuma. Maana yake sasa Mungu amekupa uwezo ya kusonga mbele, Ni watoto yako, ni ndoa yako, ni kazi yako, ni maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Yesu ndio mweza wa maisha yako.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Ndoto ya saba. Ya saba ya kwamba umeonyeshwa kwamba umerudishwa kule shule ya zamani ulikuwa unasoma ama kijiji chenu cha zamani. Amen. Ni kuomba. Maana yake kuna mtu amekuwekea roho ya backward ama roho ya kurudi nyuma. Biashara ni nyuma, kazi ni nyuma, ama mpango rudi nyuma. Ukiona hiyo ndoto atumerudishwa shuleni, maana yake si mtu wa kuendelea mbele. Kwa hivyo tukisoma shuleni tunataka tuendelee mbele. Tukisoma tunataka tuende mbele hatua kwa hatua, secondary, university, college, alafu kazi. Lakini uko pale pale. Maana yake wanafunga kazi yako usisonge mbele. Wanafunga kazi yako usikuwe na shamba, usikuwe na boma, usikuwe na ndoa, usikuwe na maendeleo.
Amen. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Ukiona ndoto lazima uombe sana sana. Haleluya.
Amen.
Ya nane ni kama ile ya baba. Unaletewa ndoto umepoteza pesa. Amen. Ukiletewa ndoto umepoteza pesa, maana yake pesa yake imeshikwa, imetekwa nyara. Ili sasa baada ya kuona pesa utaona madeni. Baada ya kuona vitu yako utaona watu wanaokuja kununua vitu yako wanunui, wanakopa tu lakini walipi. Si ushaona vitu kama hii? Na ukimweleza kwambia utafanya nini? Enda kwa polisi. Enda kwa MCA. Enda kwa governor. Anakuambia mazito mazito. Na kwa sababu huna uwezo wote utafanya nini? Ni kulialia hapo na kusema wacha kwa enda kwa Yesu, piga tu magoti atajionea.
Amen.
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 Soma.
Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Wakati unaomba na Mungu anakupigania, usichoke, zidi kuomba sana.
Amen.
Zidi kulia Mungu.
Yes.
Zidi kutubu, ni kutakasa kwa sababu Mungu anakupenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ya tisa, ukiona ulikuwa unatembea kwa barabara ukapotea njia, jua kwamba kuna mtu anaweza kuchanganya akili yako ukawacha neno, ukaacha maombi. Kwa hiyo Mungu nakuonya na kujenga, usichanganywe, shika neno la Mungu na utashinda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ya mwisho, ukionyesha kwamba wewe ufanye kazi lakini ulipi. Maana umetupiwa ndoto, ufanye biashara, ufanye kazi, utalipwa. Hata kulipwa haikusaidii. Ama biashara yako haikusaidii. Hata amekufanya unakuwa mtu anafanya kazi hakuna matunda. Ukiona ndoto kwa mwenye kuomba. Amen.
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 Worship.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana
Simama. Hayo ndoto 10 ukiyaona, jua kazi ya mikono yako ama mke wako bwana yako imetekwa nyara. Na ukishaona ndoto 10, anza kuombea kazi yako ama biashara yako ama watoto yako ama dada zako ama ndugu zako ambao wana kazi. Amen.
Amen.
Kwa sababu ile madhabahu inakuwa imetengenezwa kwa hiyo kazi ama biashara ili iharibike ama ife ama ikue, ufike wakati hakuna, ukuwe mwenye kuomba ama kuwa na madeni. Haleluya. Kwa hivyo hizo ndoto, omba siku 3 bila kukoma.
Amen.
Ukilio kazi, ukilia biashara, ili Mungu alete rejesho kwa hiyo interview, kwa hiyo promotion, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi.
Amen.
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 Wagalatia 3:13.
Tasoma Wagalatia 3:13.
Sikia tu, inahusu hizo ndoto zote.
Biblia.
Inahusu hizo silaha.
Amen.
Inahusu hizo principalities za mapepo.
Yes.
Amen.
Amen.
Soma.
Biblia inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Yesu alijua kwamba maisha ya binadamu bila yeye haiwezekani. Ndio kwa sababu alifanywa laana ili akukomboe katika laana ya torati, katika laana ya watesi, katika laana ya ukoo, katika laana ya maadui. Amen.
Amen.
Ilibidi yeye akufwe akataliwe kwa sababu ya laana yako. Ulikuwa umelaaniwa utakuwa na biashara. Ulikuwa umelaaniwa utasoma. Ulikuwa umelaaniwa utakuwa na kazi. Lakini kwa sababu ya Kristo uko na kazi, uko na biashara, uko na watoto, uko na boma, uko na mji.
Yes.
Na wewe ambaye uko hapa, ambao unanisikiza, ambao unaona kitu fulani hauna, kimbilia Yesu ndiye alikuja kukomboa hiyo laana iko ndani yako. Kama laana ya ukoo, amini Yesu atatoa. Kama ni adui alikulani, kama ni watu alikulani, kama ni wachawi alikulani, kama ni waganga alikulani, wakachukua nguo zako, wakachukua nywele, wakachukua picha, wakachukua udongo, wakachukua promotion yako.
Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hey. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen. Amen.
Kuanzia leo tarehe 5 mwezi wa 9, hizo laana za ukoo, hizo laana za maadui, hizo laana za mikosi, hizo laana za ajali, laana kutolewa na watia moto, achilia fire, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto kwa mwili wako, hiyo kazi, hiyo biashara, moto, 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 tembea, wacha woga, wacha wasiwasi, tembea, ile woga, roho za bangi, roho za ukoo, roho za jamii, roho za watesi,
Leo. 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 Choma. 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 Fire. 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 Fire.
Eliza.
Tuombe. Omba tu namna hiyo.
Asante, wacha kila mmoja tuombe na tukaweze kuomba. Asante Yesu, asante Mungu wangu Jehova, asante Bwana, umekuwa kimbilio letu. Asante Mungu wangu, maana kuna mwingine kama wewe. Baba ni asante, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante Mungu wangu, maana umeweza kuwa muwezo, umekuwa kimbilio Baba. Asante Jehova, maana tumekulilia Bwana Baba, nawe umeweza kutusikia Mungu wa Israeli Bwana. Tunachukua kila mmoja na kabidhi mikononi mwako Bwana. Wameingia mahali hapa Mungu wa Israeli Bwana, wakiwa na shida mbalimbali Jehova. Wengine wamelilia manyumba zao Bwana, wengine wanalilia watoto wao Baba, wengine wanalilia ndoa zao Jehova. Siku ya leo Mungu wa Israeli, ninakuomba Bwana Jehova, kutana na maisha yao, kutana na maisha kila mmoja, kutana na maisha kila mmoja, kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao. Mungu wa Israeli Bwana, ukawafungue Bwana, ukawatawale Baba, tawala maisha yao, tawala maisha kila mmoja, tawala maisha kila mmoja anaoingia mahali hapa amelemewa na magonjwa. Siku ya leo Baba Yesu, wafungue Jehova, fungua maisha yao, fungua Mungu wa Israeli, wanalilia kichwa Bwana, Mungu wa Israeli wafungue magonjwa kichwa ukaondoe, magonjwa kichwa ukaondoe. Wengine wanalia Baba kwa sababu ya tumbo Bwana, wamelemewa Bwana Baba, wanateseka Bwana usiku na mchana kwa sababu ya magonjwa ya tumbo. Yesu nakuomba Baba, fungua hizo tumbo sasa, fungua hizo tumbo sasa, fungua hizo tumbo sasa, fungua hizo tumbo sasa. Magonjwa ya tumbo ndoa, magonjwa ya tumbo ndoa, magonjwa ya tumbo ndoa, magonjwa ya tumbo ndoa, magonjwa ya miguu ndoa, magonjwa ya miguu ndoa, magonjwa ya miguu ndoa, magonjwa kazo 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 ndoa. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Asante Bwana, hakuna mwingine kama wewe Baba. Tumekulilia Bwana, tumekuita Bwana, lakini wewe tuitikie Bwana, utawale na utukuze. Asante maana najua unatenda katika jina la Yesu nikikuamini.
Amen.
Tukae chini, tukae chini, pigia Bwana Yesu makofi. Kila mmoja kae chini. Asante kwa watumishi wa Mungu, asante kwa viongozi wote, asante kwa wanayuta, asante kwa wanakwaya, asante kwa kupiga kinanda. Mungu awabariki sana. Asante kwa wageni wa leo. Mungu awabariki.
Amen.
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 Yesu alikuja kutukomboa katika laana.
Yes.
Alibeba ile laana ya ukoo ya watesi na madui ili akukomboe wewe.
Amen.
Kwa hiyo kila wakati kuna chochote ndoto 10, jua kwamba kuna sehemu ya maisha yako imetekwa nyara, na ni jukumu lako kuchukua silaha za Mwenyezi Mungu na kuanza kuomba, na utashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 9, ni mwezi ndoto zile zinafanya uelewe ya kwamba financial breakthrough yako imefungwa, na vile nimekuelekeza wewe utashinda katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kikubwa basi silaha za Mungu kwa kuomba na kuimba na kutubu na kufunga, na utashinda katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Wote wamenisikiza. Bwana Yesu awabariki sana sana sana. Na mnapotoka mahali hapo kwenda nyumbani, wacha baraka za Mwenyezi Mungu, neema zake, rehema zake na kibali zake ikuje maishani mwako.
Amen.
Hii mwezi wa 9, Mungu akubariki, akubariki, akubariki.
Yes. Amen. Amen.
Kazi za mikono yako, mipango yako, shughuli zako, Mungu akubariki sana sana sana.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Nyote mbarikiwe katika haya.
Amen. Jina la Yesu.
Piga Bwana Yesu makofi.